Ni kwa muda mrefu wananchi wa kijiji hiki cha Bulyashi wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu wamekuwa wakitatizwa na changamoto ya upatikanaji wa maji, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge amefika hapa katika mradi huu uliojengwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira RUWASA, ambapo ameweka jiwe la msingi kwa maana ya ukamilishaji wa shughuli ya ujenzi wa mradi huu. Lakini kiongozi wa mbio za Mwenge ameweza kusifu utekelezaji wa mradi huu pamoja na kuhimiza mradi huu ukamilike kwa wakati.
RUWASA naomba tuipigie makofi mengi sana. Ndugu zangu wananchi hawa watakuwa ni mashuhuda leo hii. Leo hii tumekuwa tukipata maji kwa wingi, tumekuwa tumefikishiwa maji hadi ndani ya vijiji vyetu kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo Daktari Samia. Imani yangu kwamba wananchi wataendelea kulinda miundombinu hii ya maji, wataendelea kumwombea Daktari Samia kuendelea kulihudumu taifa hili, ili kila mmoja wetu kwa changamoto mbalimbali zilizokuwa zinamkumba basi ziweze kutatulika.
Lakini taarifa ya RUWASA inasema upatikanaji wa mradi huu ni suluhisho wa tatizo iliyokuwepo likiwakumba wananchi ambao ni takribani 2725, ambapo kwa sasa zaidi ya vituo 12 vya kuchotea maji vitakuwa vinahudumu kwa wananchi.
Pia kuna watu 30 tayari wameunganishiwa huduma ya maji kupitia mradi huu. Kwa hiyo tayari maji katika eneo hili yanapatikana. Mradi huu utakamilika mwezi Septemba mwaka 2025. Shughuli kuu za msingi zote ambazo zinasaidia maji kufika kwa wananchi tayari zilishakamilika.
Kwa heshima na taadhima, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi ili kutekeleza miradi ya maji vijijini na mijini kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa maji na kuinua uchumi wa wananchi na taifa kwa ujumla.
Wananchi wenyewe wanasema kwamba awali kabla mradi huu walikuwa wakinywa maji yasiyokuwa safi na salama na walikuwa wakitatizwa na magonjwa ya tumbo.
Yaani maji zamani tulikuwa tunakunywa maji ya mabomba ya kufanya hivi. Hayo maji yalikuwa machafu. Ukiyatumia unauma tumbo, watoto wanaharisha harisha. Yaani tulikuwa tunasumbuka mno. Lakini sasa hivi tulipoletewa haya maji tunatumia, yaani safi sana tu.
Sasa hivi maji haya tunayotumia haya yako salama, tunatumia vizuri tu, hatujaona tatizo lolote.
Tenki la mradi huu linakusanya lita za maji 75,000. Ujenzi wake utakamilika mwezi Septemba mwaka huu 2025, ambapo hadi sasa watu 30 wameshaunganishiwa huduma ya maji safi na salama majumbani mwao, kulingana na meneja wa RUWASA mkoa wa Simiyu, Mhandisi Emmanuel Rusetula. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Bulyashi wilaya Meatu mkoani Simiyu, Sitatuma.